بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أيها الأحبة، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من البدع ومن النار. أحبة، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwanza kabisa hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutujalia kuamka salama, kwani kuna wengi ambao walilala wakiwa wako salama lakini hawajaamka wakiwa salama kama walivyolala. Kuna ambao wameamka hali ya kuwa ni wagonjwa, wanasubiria pakuche wakatafute tiba, na Allah subhanahu wa ta'ala wajalie wapate tiba na waweze kupona. Lakini pia kuna ambao walilala wakalala moja kwa moja na watu wanasubiria kuzika, na hao pia Allah subhanahu wa ta'ala awasamehe makosa yao. Lakini pili, hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutujalia kuiswali swala hii ya subuhi tena kwa jamaa. Allah kwa kujalia ukaamka, ukafanya maandalizi, ukatoka nyumbani kwako, lengo na shabaha ni kwa ajili ya kuja kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni neema kubwa sana, na hii ni baraka sana kwako, na hii ni kheri kubwa kwako kuianza siku kwa kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Kazi yako ya kwanza kabisa ni kumwabudu Allah, kuswali, kisha ukaendelea na majukumu mengine. Bila shaka hata kazi zako zitakuwa zina baraka, bila shaka mihangaiko yako itakuwa ina wepesi, bila shaka kazi zako kutakuwa kuna kheri nyingi ndani yake. Hivyo kwa neema hiyo, kwa hakika tunatakiwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na tunamuomba aendelee kutuneemesha neema kama hizi za kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini tatu, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutujalia pia kubaki katika kikao hichi cha kheri, kikao cha kujifunza dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, jambo ambalo pia tunasema siku zote halipendwi na nafsi, halipendwi na shaitani.
Unapopambana na shaitani ukamshinda, ukapambana na nafsi yako ukaishinda, ukahudhuria katika kikao kama hiki, wallahi hii pia ni neema. Unatakiwa kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Allah anapenda kushukuriwa. Unapomshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa neema fulani, anakuongezea na neema zingine ambazo ulikuwa hauna. Kwa hiyo tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutufanyia wepesi na kutujalia kukaa katika kujifunza dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala katika siku hii ya leo, siku ambayo ndio siku ya kwanza kabisa katika mwezi wa Shaaban, mwezi wa Rajab, ambao ni katika miezi mitukufu. Watu wamepambana na wamefanya yale waliowezeshwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala katika mwezi wa Rajab, na hivi sasa wameingia katika mwezi wa Shaaban. Na Shaabani maulama wanasema ni mukaddima wa Ramadhani, ni utangulizi wa kuingia mwezi wa Ramadhani, na wenyewe pia wana mambo yake, na nafikiri haya yote yatakumbushwa na mashekhe. Lakini vile vile watu wakiingia katika channel za mashekhe, wakaingia katika channel ya Mazuri, ukiandika Mazuri utajifunza mambo mengi yanayohusiana na mwezi huu wa Shaabani. Ukiingia YouTube utajifunza, utakutana na hutuba zinazoelezea mambo yanayotakiwa kufanyika katika mwezi wa Shaabani. Na alhamdulillah, leo ni tarehe 1 kwa wote, hakuna waliotangulia wala waliochelewa. Watu wote leo ni tarehe 1. Hii ndio inatakiwa Waislamu wanakuwa wako pamoja katika mambo yao bila kuachana au bila kukhtalifiana. Kwa hiyo leo ni Shaabani 1 na watu waendelee kufanya maandalizi kwa ajili ya Ramadhani na kuyafanya yale ambayo yanatakiwa kufanywa katika mwezi wa Shaabani. Tukiwa tunaendelea kujifunza kitabu Alfiqhu l-muyassar fi Dhawi al-Kitabi wa Sunna, leo tutaanza sehemu ya pili. Sehemu ya pili katika mlango wa 9, nayo ni aljamu baina salataini, kukusanya kati ya swala mbili. Wa fihi masail, na ndani yake kuna masala. Almas'alatu alula, mas'ala ya kwanza, fi mashru'iyyati aljam'i baina salataini, sheria ya kukusanya kati ya swala mbili. Wa man yubahu lahu dhalika, na ni nani ambaye anaruhusiwa kufanya hivyo, ni nani ambaye amehalalishiwa kufanya hivyo, kukusanya kati ya swala mbili. Yubahu bisafari alladhi tuqsaru fihi salah, ni halali kukusanya swala katika safari ambayo unaruhusiwa kupunguza swala. Aljamu baina adh-dhuhri wal asri, na utakusanya kati ya adhuhuri na laasiri. Hizi swala mbili zinakusanywa, mtu anaswali anaziswali katika wakati mmoja. Wal maghribi wal isha, na swala ya magharibi na isha, fi waqti ihdahuma, katika wakati ya moja ya hizo swala mbili ambazo unazikusanya. Mpaka hapo tumeshajua swala ambazo zinakusanywa. Kuna baadhi ya makosa ambayo wanayafanya baadhi ya watu. Mfano, mtu anataka kuanza safari asubuhi hii. Kuna baadhi ya watu anaswali swala zote katika wakati huu wa subuhi. Unamkuta anaswali swalati subuhi Anaswali adhuhuri, anaswali alasiri, anaswali magharibi, anaswali isha, kisha anaanza safari yake huko anakokwenda. Unamuuliza kwa nini unafanya hivi, anakuambia mimi ni msafiri, ndo naanza safari hivyo, kwa nimeswali swalatu safari. Huko ni kukosea. Swala zinazochanganywa, zinazokusanywa ni swala mbili, adhuhuri na alasiri, magharibi na isha. Hizi ndizo ambazo zinachanganywa, yani huwezi ukachanganya swala zote tano kwa wakati mmoja. Lihadithi Muadhi, kwa ushahidi wa hadithi ya Muadh radhiyallahu anhu, Muadhi anasema anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam kana fi ghazwati Tabuk, hakika Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa katika vita vya Tabuk. Idha irtahala qabla zaighi shamsi, anaposafiri kabla ya kupondoka jua, yani kabla wakati wa dhuhuri hujaingia, akhara dhuhura, anaiakhirisha dhuhuri, hatta yajma'aha ila al-asri, mpaka aje aikusanye pamoja na swala ya alasiri katika wakati wa alasiri. Yusallihima jami'an, anaziswali hizo swala mbili zote. Wa idha irtahala ba'da zaighi shamsi, na anaposafiri baada ya kupondoka jua, kwa maana baada ya kuingia wakati wa dhuhuri, salla dhuhura wal asra jami'an, anaswali adhuhuri na laasiri zote anaziswali kwa pamoja. Thumma sara, kisha anaendelea na safari. Wa kana yafalu mithla dhalika, na alikuwa anafanya mfano wa hivyo fil magharibi wal isha, katika magharibi na isha. Kwa maana anapoondoka kabla wakati wa magharibi haujafika, anaichelewesha magharibi, atakuja kuiswali pamoja na isha. Lakini ikiwa ataanza safari na wakati wa magharibi umeanza, anaswali magharibi na anaswali na isha. Hivi ndivyo alivyokuwa anafanya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo kama ni mchana, akianza safari yake kabla wakati wa dhuhuri haujaingia, ina maana dhuhuri itamkuta yuko huko njiani anatembea, anaichelewesha dhuhuri, atakuja kuiswali pamoja na laasiri katika wakati wa laasiri. Lakini kama ataanza safari yake na dhuhuri tayari imeshaingia wakati wake, anaiswali adhuhuri na anaiswali na laasiri katika wakati huo, kisha anaendelea na wakati, na safari yake. Wasawaan akana saira am nazila, ni sawasawa Mtume alikuwa anafanya hivyo akiwa anaendelea na safari anaswali hivyo, au tayari ameshashuka amefika pale alipokuwa anapaendea anaswali hivyo. Liannaha rukhsatan min rukhasi safari, kwa sababu kukusanya ni rukhsa miongoni mwa rukhsa ambazo zimeruhusiwa mtu akiwa safarini. Falam ya'tabir fiha wujuda sairi kasairi rukhasihi, haizingatiwi mtu kuendelea na safari kama vile rukhsa zingine. Illa anna al-afdala linnazili, isipokuwa kilichokuwa ni bora kwa mtu ambaye tayari ameshashuka na amefika pale alipokuwa na kwenda, adamul jam'i, asikusanye. Hii inakuwa ni bora. Akikusanya ni sawa, lakini ni bora asikusanye. Lianna an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallama Lam yajmaa bimina, hakukusanya swala katika mji wa Mina. Waqad kana nazila, na alikuwa tayari ameshashuka, ameshafika pale alipokuwa anakwenda. Wayubahu aljam'u limuqimin maridhin, na vile vile ni halali kukusanya kwa mtu ambaye si msafiri, yuko mjini, maridhin, lakini ni mgonjwa, yalhaquhu bitarkihi mashaqqa, anapata kwa kuacha kukusanya swala anapata shida na tabu. Mtu ni mgonjwa, anapojiandaa yale maandalizi yake anapata shida. Kwa hiyo kama amejiandaa wakati wa dhuhuri akaswali ya dhuhuri, aswali vile vile na alasiri, kutokana na shida ambazo anazipata kutoka katika yale maandalizi ya kutaka kuswali. Amejiandaa ameswali magharibi, aswali na isha, kutokana na shida na tabu ambazo anazipata kutokana na maradhi yake anapotaka kufanya maandalizi ya swala. Liqauli Ibn Abbas, wa qauli Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, Ibn Abbas anasema jamaa Rasulullah sallallahu alayhi wasallama baina adh-dhuhri wal asri, alikusanya Mtume sallallahu alayhi wasallama adhuhuri na alasiri, wal maghribi wal isha, na magharibi na isha, bil madinati, katika mji wa Madina, min ghairi khawfin, pasina ya kuwa na hofu, wala matarin, wala mvua. Wa fi riwayati, na katika riwaya nyingine, min ghairi khawfin, pasina ya hofu, wala safarin, wala safari. Alikuwepo mjini kama kawaida, lakini alikusanya hizo swala. Falam yabqa illa udhuru almarad, haikubakia isipokuwa ni udhuru wa maradhi. Huenda labda mtume alikuwa anaumwa. Waliannahu sallallahu alayhi wasallama amara almustahadha, na kwa sababu yeye mtume sallama alimwamrisha mwanamke ambaye anatokwa na damu ya ugonjwa, biljam'i baina salataini, akusanye kati ya swala mbili. Anaposwali ya dhuhuri basi anakusanya na laasiri vile vile, na anaposwali magharibi anakusanya na swali na isha vile vile, kutokana na ile hali yake ya ugonjwa wa kutokwa na damu. Wal istihadhatu naw'un min almaradhi, na istihadha ni aina ya maradhi. Waqad qila libn Abbas fi alhadith almadhi, na ilisemwa kuambiwa Ibn Abbas katika hadithi iliyopita, lima faala dhalika, kwa nini mtume alifanya hivyo? Mtume alifanya hivyo kwa sababu gani? Kwa nini mtume alikusanya swala pasina udhuru ambao umeonekana, hakuwa safarini wala hapakuwa na hofu? Kwa nini mtume alifanya hivyo? Qala, akasema Ibn Abbas, kai la yuhrija ummatahu, ili asiutie ugumu umati wake, ili asilete ugumu katika umati wake. Mtu aone ninapokuwa na matatizo, ninapokuwa na dharura, naweza nikakusanya hizi swala. Na hadithi hii wanaitumia Mashia wao katika misikiti yao wanakusanya swala siku zote. Wakiswali ya dhuhuri wanaswali na alasiri. Wao la asiri kwenye msikiti yao hakunaga la asiri. Wakiswali magharibi wanaswali vile vile na isha. Wao katika misikiti yao, yani hautosikia adhana na ukawaona wanaswali swala ya isha katika misikiti yao. Wanatumia hadithi hii, na tunasema hayo ni makosa. Na kama ni kufuata suna, basi wangefanya kama alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alifanya hivyo mara moja, na wenyewe wangefanya mara moja, lakini wao wanafanya siku zote. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuswali katika siku hiyo hakurudia tena kuswali katika siku nyingine. Sasa wao kama wanamfuata Mtume wafanye siku moja kama alivyofanya Mtume, sio kufanya hivyo maisha yote.
Famata lahiqa al-insan mashaqqa, pale mwanadamu anapokuwa ana tabu na uzito, wa harajun, na uzito, bitarki aljam'i, kwa kuacha kukusanya, jaza lahu aljam'u, inafaa kwake yeye kukusanya, maridhan kana au ma'dhuran, awe ni mgonjwa au ana udhuru mwingine, bighairi almaradhi, udhuru ambao sio maradhi, muqiman kana au musafira, ni sawasawa akawa yuko mjini au ni msafiri. Yuko mjini lakini ana matatizo, ana uzito, anaruhusiwa kufanya hivyo. Famin al-a'dhari allati tubihu al-jam'a aidan, miongoni mwa nyudhuru ambazo ni halali kukusanya swala vile vile, ghaira safari, ambao udhuru huo sio safari, wal marad, na maradhi. Kwanza almataru alkathiru alghazir, mvua nyingi, alladhi yabullu thiyabu, mvua ambayo inalowanisha nguo, yani mpaka kutoka nyumbani kwako mpaka msikitini unaweza ukalowana. Wayalhaqu almukallafu bisababihi mashaqqa, na mtu mukallaf anapata uzito kwa sababu ya hiyo mvua anapata uzito. Basi kama watu wameswali magharibi na mvua inanyesha, basi waswali na Aisha, watu waondoke waende nyumbani. Au wakati wa dhuhuri wanaswali ya dhuhuri na mvua inanyesha, wanaswali ya dhuhuri pamoja na laasiri, wanaenda zao nyumbani, ili laasiri wasirudi tena msikitini. Hiyo ni ruhusa, watu wanatakiwa kuzitumia ruhusa hizi. Thani ya pili, sababu ya pili au udhuru wa pili wa mtu kukusanya swala ni alwahalu watinu, tope. Mvua imenyesha lakini mvua imekatika, lakini tope ni kubwa. Watu wamefika msikitini wameswali adhuhuri, kutokana na tope hilo basi wanaruhusiwa kukusanya swala ya dhuhuri na laasiri. Kama ni wakati wa magharibi, wanaruhusiwa kuswali magharibi na isha kwa ajili ya kukwepa lile tope. Yani mtu kurudi msikitini na hali ya kuwa kuna tope, ni tope mpaka unapata shida kutembea, viatu wakati mwingine vinakatika kutokana na lile tope. Hapo mnaruhusiwa nyinyi kukusanya swala ili muweze kupumzika nyumbani. Wadhalika idha kana yashaqqu ala nnasi bisababihi almashi, na hilo ikiwa kutakuwa kuna tabu watu kutembea, wanapata shida katika kutembea kutokana na tope hilo, basi wanaruhusiwa kukusanya swala. Thalitha, udhuru wa tatu ni arrihu shadidu albaridatu allati takhruju anil ada, upepo mkali, baridi kali ambayo imetoka katika hali ya kawaida, yani si kawaida, baridi ni kali kupita maelezo, au upepo umekuwa ni mkali kupita maelezo. Watu wanaruhusiwa kuswali swala ya dhuhuri pamoja na alasiri wakaenda zao nyumbani, au magharibi pamoja na isha wakaenda nyumbani. Wa ghairu dhalika min al-a'dhari allati, na yasiyokuwa hayo miongoni mwa nyudhuru ambazo yalhaqu bilmukallafi mashaqqa, ambayo yanampa mtu ambaye ni mukallafu anapata mashaka, anapata uzito na tabu. Idha taraka aljamaa ma'aha, pindi atakapoacha kukusanya swala, anaruhusiwa kukusanya swala zake akaenda nyumbani. Kwa hiyo hapo anaruhusiwa kukusanya, sio kupunguza. Yani adhuhuri mtaswali kama kawaida rakaa 4, na alasiri mtaswali kama kawaida rakaa 4, lakini mmeziswali kwa pamoja, mmezikusanya. Almas'alatu thaniya, mas'ala ya pili, fi haddi aljam'i almashru'i, katika mpaka uliowekwa kukusanya kisheria. Wa haddu aljam'i almashru'i, na mpaka uliowekwa kukusanya kisheria, Huwa aljamu baina salati dhuhuri wal asri, ni kukusanya kati ya swala ya dhuhuri na alasiri, wal magharibi wal isha, na kukusanya magharibi na isha. Binisbati lilmusafiri, kwa upande wa msafiri, wa man fi hukmihi, na yule ambaye yuko katika hukumu ya safari. Wakadha aljamu fi lhadari, na vile vile kukusanya mtu akiwa yuko mjini, si msafiri, bisababi almatari, kwa sababu ya mvua. Wama fi hukmihi, na udhuru ambao uko katika hukumu ya mvua. Fayajuzu, inafaa, baina alishaaini, inafaa kukusanya kati ya isha mbili, kwa maana magharibi na isha, wadhuhuraini, na adhuhuri mbili, kwa maana adhuhuri na alasiri. Lihadithi Ibn Abbas almadhi, kwa ushahidi wa hadithi ya Ibn Abbas iliyopita, kabla qalil, kabla ya muda kidogo. Waqad fa'alahu Abu Bakar wa Umar wa Uthman radhiyallahu anhum, na hakika walifanya hivyo Abu Bakar na Umar, Uthman, hawa makhalifa wa Mtume walifanya hivyo. Panapokuwa kuna mvua, basi watu wanakusanya swala, wanaswali, wanaenda zao nyumbani. Walianna alillata min aljam'i baina alishaaini, na kwa sababu ya kukusanya kati ya swala mbili ya magharibi na isha ni wujuda almashaqqa, ni kupatikana tabu. Wahiya fi dhuhuraini, na vile vile katika dhuhuri aidha ni hivyo hivyo, watu wanakusanya kwa ajili ya tabu. Kwa hiyo watu wasije wakakusanya wakasema leo mvua imenyesha, kwa hiyo tuna swali ya swala ya dhuhuri na laasiri na magharibi na isha. Hapana, swala zinakusanywa mbili mbili. Unaruhusiwa kukusanya kati ya dhuhuri na laasiri, imeishia hapo, na magharibi na isha imeishia hapo. Haifai kukusanya zaidi ya hivyo, na huo ndio utaratibu ambao umewekwa na Allah subhanahu wa ta'ala, tukafundishwa na Mtume sallallahu alayhi wasallama. Ni vizuri watu kufuatilia utaratibu huo kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Swala ya safari kwa hakika watu wengi hawaijui vizuri, lakini kwa kupitia durusi kama hizi, kwa kupitia masomo kama haya, mtu atajifunza mengi ambayo alikuwa hayajui, ili na yeye aweze kufanya kama alivyoelekeza Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mpaka hapo tutakuwa tumefikia mwisho wa darasa yetu kwa leo. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.